Gilly Bonny Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza stendi kuu ya mabasi katika mji wa Bariadi mkoani Simiyu ianze kutumika kwa mabasi makubwa na madogo ili kuondoa usumbufu kwa abiria. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa mji wa Bariadi katika eneo la stendi ya zamani akiwa njiani kuelekea Maswa. Amesema serikali ilitoa shilingi bilioni 7 ili zitumike kupanga mji wa Bariadi na pia ikaanzisha mfumo wa anwani za makazi ili uwepo urahisi wa kufikika. Akifafanua kuhusu eneo la kupaki malori, waziri mkuu amesema kuwapo kwa malori katika eneo hilo kutafungua ajira kwa vijana, mafundi wa magari, mafundi umeme, wauza vipuli na
Haya magari madogo hatukuzuii kuamua kuingiza kwenye biashara. Muhimu ni kufuata sheria. Muhimu ni kufuata sheria. Viongozi, jana nimewaambia tusiwabane vijana wajasiriamali. Wala msiamue tu kufuta biashara moja. Kwa kufanya hivyo mnawaondoa kwenye soko, mnawaondoa kwenye kujishughulishaji vijana wetu ili kujipatia kipato. Muhimu, wapeni miongozo. Pamoja na miongozo ni pamoja na elimu. Sasa nataka niwaambie, tumeamua kufungua milango ya Probox. Probox zinapofanya biashara mkazipa jina jingine maarufu inaitwa mchomoko. Naona pia nikisema Probox kama waelewi hivi, nitamke hilo mchomoko. Nataka niwaambie, lazima tuzingatie usalama wako wewe mwenyewe na abiria wako. Gari hilo uwezo wake wa injini ni kubeba watu wanne, wewe ni watano unaendesha gari hilo. Ukiona inalipa, fanya biashara. Ukiona hailipi, tumia nyumbani kwa matumizi yako. Narudia tena, narudia tena, uwe una Mark II, una Verossa, una IST, una hiyo Probox, una RAV4, umeamua kuingiza kwenye biashara, jua kwamba gari hilo lina uwezo wake, na uwezo wa gari hizi nyingi ni abiria siti ya nyuma watu watatu, mmoja anakaa kushoto kwa driver na driver mwenyewe mnakuwa watano. Magari mengi. Hata kama una Land Cruiser mkonge unataka kuingiza kwenye biashara, juu yako sajili, ndio ile kufuata sheria, nenda kasajili. Na sasa jana nimeelekeza wale wote wanataka kufanya biashara za magari haya madogodogo ya mjini, magari ya mjini, una Adia unataka kuingiza kwenye soko, juu yako. Verossa unataka kuingiza kwenye soko, juu yako. RAV4, ili mradi unataka kufanya biashara, nenda halmashauri ya mji. Ukifika halmashauri ya mji utakuta na pia na afisa wetu wa LATRA yuko pale. Tutaanza kusajili magari haya madogo yote, sio tu Simiyu, Mwanza, Bara, Shinyanga, Tabora, Geita, Kagera na mikoa mingine yote wanaotumia magari haya na kubeba zaidi ya abiria. Huo ni kuvunja sheria za usafirishaji. RPC unanisikia na kamanda wa trafiki mkoa wananisikia, tekelezeni haya na hakuna usumbufu kwa wajasiriamali kama anafuata sheria. Na mtakapoanza kutekeleza kusajili magari haya, mtakapoanza kutekeleza usajili wa magari haya yafahamike, basi jeshi la polisi nenda mtoe elimu ya mambo muhimu ili kila mmoja akajipange vizuri, watu waingie kwenye biashara. Tunataka tuone bodaboda afanye biashara yake, tunataka tuone bajaji anafanya biashara yake. Ndio mjasiriamali, si ndio jamani?
IST hiyo anafanya biashara yake, mwenye Mark II anafanya biashara yake, mwenye Land Cruiser anafanya biashara yake, mwenye bajaji naye, lakini IC na wengine wote. Simamieni sheria. Tukiacha mambo holela, kunatengenezwa utamaduni ambao unawakwaza nyie na unawakwaza pia wananchi.
Wakati huo huo, waziri mkuu amesema viongozi wa mkoa huo hawapaswi kuwabana wajasiriamali bali wawaelimishe na kuwapa miongozo ili wajiendeleze kiuchumi. Ametoa kauli hiyo kuhusiana na suala la biashara ya usafirishaji wa abiria kwa kutumia magari madogo aina ya Probox ambayo yalikuwa yamezuiliwa na uongozi wa mkoa. Amewataka madereva wa magari hayo wafanye usajili LATRA na kwa maafisa biashara kwa kuzingatia sheria zote za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kupakia abiria sawa na uwezo wa chombo hicho.
Halmashauri yetu ilipanga matumizi ya eneo la mabasi, lakini pia eneo la malori. Maana yake ni nini? Tunahitaji mji uwe smart. Tukatenga eneo la malori, malori yakae huko, mizigo itokee huko, huko na magari madogo. Hapa ni mjini, makao makuu ya mkoa hapa. Nimeagiza halmashauri jana, simamieni usafi wa mji hapa katikati ya mji, na ndio makao makuu ya mkoa. Magari makubwa, malori, lori, semi trailers hazitakiwi kupaki hapa barabarani, lazima zikae mahali kwa utaratibu mzuri, na eneo hilo ndio litakuwa eneo la kiuchumi. Wale wanafanya kazi walioamua kujiajiri kwa mizigo, kubeba na kushusha, tuwakute hapo, na hapo ndio itakuwa mahali pao. Huo ndio utaratibu wa mji. Kwa kwenye hili nimewambia halmashauri waimarishe lile eneo, wakamilishe kuweka miundombinu kama walivyofanya na maeneo mengine. Nyie mmebuni hicho kitu, nataka niwapongeze kwa ubunifu huo. Uzuri wa uongozi ni kubuni kitu ambacho kitawapa tija wananchi. Lile eneo lile leo mnaliona hivyo, lakini mtakuja kukumbuka siku moja kwamba ile eneo lilipigiwa debe kwamba ni eneo ambalo litazalisha uchumi, na nyie vijana mtakwenda pale. Gerejia mdogo anayejua kufunga spana ana kazi zake pale. Lori linakuja hapa halina fundi, fundi ni wewe huko hapa mjini. Lori linakuja hapa indicator haziwaki, na likiondoka hapa bila indicator traffic yuko hapo jirani, lazima amalize pale. Fundi umeme huko hapa, utaweka umeme kwenye gari, na shughuli zote za malori zitakuwa ziko pale. Wekeni utaratibu, eneo la kuweka malori si liko huku si huku, nenda huko huko. Hakikisheni eneo linakamilika na malori yote yaelekezwe pale, ili wajasiriamali, mafundi fundi gerejia wanauza vipuri mbalimbali vya magari ya malori, maskani ya mahoho na nini pale. Eneo la pili, niwapongeze kwa kuwa na kituo cha mabasi kizuri cha kisasa. Kile kituo cha mabasi ni kizuri sana, na jengo zuri, eneo zuri. Huu mkoa ni mpya, lazima uwe na miundombinu na lazima nyie wenyewe muwe na mpango wa kupanua mji. Mna shida gani na nyie mmeletwa hapa bilioni 7 mmeziweka pale, mmejenga kwa lengo la kufanya mji huo unajulikana, kituo cha mabasi wapi, cha malori wapi, magari madogo wapi, na baiskeli wapi, bodaboda wapi. Ndio utaratibu wa nchi. Ndugu wana Bariadi, jana nimetembelea pale, nimeona bilioni 7 zinapotea, na siamini kama Wanabariadi mmeamua kuziua bilioni 7. Siamini Wanabariadi kama mmeamua kuifanya serikali imepeleka bilioni 7 zimepotea, wakati tunaendelea kuleta mabilioni ili kuboresha mji. Nimekuta pale ndani wajasiriamali waliofunga mikataba na halmashauri kujenga vibanda vyao wao wenyewe, na mmejenga vibanda zaidi ya 148, na naambiwa masharti yenu ni miaka 6, vibanda vyenu vitakuwa vya halmashauri. Leo hafanyi kazi miaka 6 utakapochukua vibanda. Nimewambia msithubutu kufanya hilo kwa sababu hakuna biashara wanafanya pale. Kaa tena chini, kaeni chini, rejea mkataba wenu, badilisha. Hawajafanya biashara pale. Haiwezekani miezi 6, miaka 6 nyie mchukue vibanda akiwa hajapata chochote. Atakuwa mmeshamweka, mshamtia kwenye maskini. Eneo lile lina soko pande ule, eneo lile lina maeneo mawili ya mabasi, kuna eneo liliandaliwa siku kwa ajili ya ice.
Nataka niwaambie, nimekuta vijana wa bodaboda wako pale wamepanga bodaboda zao vizuri kabisa, hawana soko. Nimekuta bajaji zimepangwa vizuri pale, hazina soko. Na ningeweza kukuta hata taksi za mjini hazisikia kuwa na masoko. Sababu ya nini? Hakuna mabasi yanaingia. Kwa nini? Huu ni mkoa, hapa ni makao makuu ya mkoa, mabasi yanaingia kutoka mikoani, kutoka wilayani, yanakuja Bariadi. Lazima tuzilinde bilioni 7, lazima tuvutie mabilioni mengine kwa maendeleo mengine kwa kutumia miundombinu ya mabilioni yaliyotumika. Mlikuwa na kituo cha mabasi cha zamani, hakitoshi kwa ukubwa huu na huku tunakokwenda. Lazima tujipange, tuanze kuona mji huu na jinsi unavyoendelea kukua. Lazima tujipange, tukutane na ukuaji wa mji. Ndio kwa sababu serikali iliunga mkono na kujenga kile kituo cha mabasi. Wekeni utaratibu, basi kutoka Itilima kituo cha mwisho pale, kituo cha kuanzia pale, basi kutoka Maswa kituo cha mwisho pale, kituo cha kuanzia pale. Naomba nirudie, kituo cha mwisho pale. Haimaanishi abiria mwabebe huko mwapitishe hapa wakashuka huko wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyozungumza jana, wekeni utaratibu kuanzia sasa, mabasi yote pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.